Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jukumu kubwa la serikali, miongoni mwa majukumu na makubwa ya serikali ni kuhakikisha usalama wa raia, usalama wa wananchi na mali zao unakuwepo wakati wote. Uongozi wa mkoa, jeshi letu pamoja na vyombo vya usalama katika mkoa wetu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba swala hili linafikia mwisho. Hatutaruhusu hali hii kuendelea. Tangu wakati huo uhalifu ulipoanza kujitokeza, tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali, tukifanya operesheni kubwa kuhakikisha kwamba tunakomesha upuuzi huu, tunakomesha uhalifu huu katika mkoa wetu, na tuhakikishe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wanaishi katika hali ya usalama na wanafanya shughuli zao bila woga wala mashaka yoyote. Sasa nitoe wito, wale wote wanaojihusisha na uhalifu huu waache mara moja. Tumejipanga vizuri, tutawashughulikia kwa nguvu zetu zote, na niwahakikishie wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam muishi kwa amani. Serikali yenu imejipanga vizuri, jeshi lenu liko vizuri, tunaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hali hii inakomeshwa. Kwa hiyo tumewaita leo muweze kuona tu kwamba tunaendelea na zoezi hili. Ni zoezi endelevu, tunaendelea nalo wakati wote kuhakikisha kwamba hali hii inakomeshwa na hatua kali za kisheria zinachukuliwa kwa wahusika wote wanaofanya mambo haya. Kwa hiyo nitoe wito wale wote ambao wanajihusisha na uhalifu huu. Kamanda Mambo sasa huwa anasema na atazungumza, Dar es Salaam sio salama kwao na nchi yetu si salama tena kwao, waache upuuzi huu. Tunaendelea na operation kwa wote ambao wanaiba vifaa hivi, kwa wote ambao wananunua, wote sheria itachukua mkondo. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba hali hii tutaikomesha na tunaendelea kushughulika nayo.